Naam, leo katika mwendelezo wa masomo ya tiba asili na Dr. Mtitu au Dr. Mbewa, basi nimekuletea mwendelezo huu na hii dawa unaiona hapa inaitwa Ningiwe. Kabla ya yote, Dr. Mtitu anapatikana Dar es Salaam, Gongo la Mboto. Wewe ambaye upo nje unazoziona kwenye video hii, mkoa huu wa Dar es Salaam, unaweza ukanipigia simu, na ambaye wewe unataka kufika ofisini nipigie simu nikuelekeze ofisi ipo sehemu gani hapa Gongo la Mboto. Basi katika mwendelezo wetu nimekuletea dawa unayoona hapa Ningiwe. Dawa hii ni nzuri hizo mbalimbali. Leo nakuelekeza matatizo machache ambayo utaweza kujitibu kupitia dawa hii Ningiwe. Kwanza kabisa, Ningiwe dawa kubwa sana ya ngiri. Wewe ambaye unakuwa unasumbuliwa na ngiri, ngiri ni ugonjwa ambao unasumbua sana wanaume. Kwa hiyo wakati wa mawingu, wakati wa mvua, wakati wa baridi, mwanaume anakuwa anasumbuliwa na ngiri, korodani huwa zinapotea, zinaingia ndani, au korodani moja inashuka chini, au korodani moja inapotea, au maumivu chini ya kitofu. Dalili tofauti tofauti zipo za ngiri. Mwingine tumbo huwa linamnyonga sana, ngiri yake yeye tumbo linauma, mwingine ngiri yake yeye tumbo linachoma kama kichomi hapa chini ya kitofu. Dawa hii utaitumia kwa kunywa, utaichemsha ama utachemsha maji. Dawa ikiwa ya unga kama hivi, utamimina kwenye kikombe, utachota dawa kidogo, nusu kijiko, utakunywa. Haina uchungu sana, lakini ina uchungu kiasi, na dawa nyingi za ngiri huwa ziko katika mandhari hiyo. Utatumia kunywa asubuhi na jioni. Wewe mwenye ngiri, ngiri yako itapona na haitokurudia tena. Pia unaweza ukaitumia hata kama ngiri haijakubana kwa wakati huo, sababu ngiri ni ugonjwa ambao unaweza ukaja kwa muda baadaye ukapotea. Mtu akichemshiwa tu chai akinywa baadaye inapotea, au hali ya hewa ikibadilika ikiwa joto kali, jua kali, ngiri yake inapotea, anajiona yuko vizuri, lakini kuna siku itakubana na utakuwa unaumwa sana. Sasa ni bora ukaitumia na ukawa uko vizuri. Basi tumia dawa hii inaitwa Ningiwe. Lakini kabla sijaendelea kwingine, dawa hii unaweza kuitumia kwa ajili ya chango la watoto. Una mtoto na umri wa mwaka mmoja, miaka miwili, anasumbuliwa na tumbo kila asubuhi au kila jioni, tumbo linakuwa linamuunguruma. Utatumia hii Ningiwe. Lakini pia wewe ambaye unakuwa na changamoto ya ugonjwa wa mgongo, mgongo unakuwa unauma, mgongo unakuwa unasumbua, utatumia dawa hii Ningiwe. Lakini wewe mwenye typhoid, utaweza kutumia Ningiwe kwa kunywa kama nilivyoelezea. Utachemsha maji, utachota dawa kidogo, utakuwa na kunywa asubuhi na jioni. Lakini hata wewe ambaye unajiona kama una dalili za malaria, unaweza kutumia hii Ningiwe. Lakini hata wewe ambaye una UTI sugu, unaweza kutumia Ningiwe. Angalizo, kama ni mwanamke usitumie ukiwa upo kwenye ujauzito. Kama ni mwanamke usitumie ukiwa upo kwenye ujauzito. Dawa hii inatibu ngiri, dawa hii inatibu chango, dawa hii inatibu, inarekebisha mfumo wa mkojo. Manake inaenda kutibu mpaka UTI. Sasa wewe mwanamke ambaye unaona kabisa upo kwenye ujauzito, usitumie dawa hii Ningiwe kwa sababu ina uchungu, inaweza kaleta mushkeli kidogo kwenye huo ujauzito wako, aidha ukatoka au ukapata changamoto. Sasa dawa hii utaitumia kama nilivyoelezea, lakini mjamzito usitumie, ni dawa chungu. Dawa hii itakusaidia sana wewe ambaye una tatizo la ngiri au mtoto ambaye ana tatizo la ngiri. Lakini hata kama upo tu sehemu ya haraka haraka, tembea nayo. Kama wewe unajiona una ngiri, tembea na dawa yako, uwe unakunywa kunywa siku 14. Dawa hii Ningiwe itakusaidia sana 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 sana. Kwa wewe mwenye matatizo mengine tofauti tofauti, nipigie simu nikupe mlolongo mzuri kabisa kuhusiana na dawa zetu. Wewe ambaye una shida ya nguvu za kiume, wewe ambaye una changamoto ya vidonda vya tumbo, wewe ambaye una shida ya presha, unaweza ukanitafuta. Wewe ambaye una shida ya mfumo wa uzazi, unaweza ukanitafuta na kila kitu kikaenda vizuri kabisa, vizuri sana. Basi niwatakie usikilizaji mwema wa vipindi vingine, naomba uweze kusubscribe hapo na uweze kulike, kushare na kucomment. Basi karibuni sana katika ofisi zetu, lakini pia nipigie simu kwa namba unazoziona hapo. Hizo namba zinapatikana mpaka WhatsApp, unaweza ukanipigia WhatsApp nini audio au ukatuma voice note na nikakusikiliza nikajua unahitaji kitu gani. Karibuni sana ndugu zangu, inshallah Mwenyezi Mungu awabariki. Kwa wewe ambaye upo nje ya mkoa huu nipigie, na kwa wewe ambaye upo nje ya nchi hii nipigie. Mimi niko kuwasikiliza, niko tayari kuwasikiliza wateja wangu.
Kila siku. Kila siku sisi tupo ofisini na tunasikiliza wateja. Wewe ni kupiga simu na kuweka oda. Upo nje ya nchi unahitaji dawa zikufikie, zitakufikia. Agiza mzigo wa kutosha tu na mzigo utakufikia. Tunatuma mzigo nchi yoyote. Upo nje ya mkoa huu unahitaji mzigo, unahitaji dawa, nipigie simu. Hii dawa ya Ningiwe inatibu ngiri. Wewe mwenye tatizo la ngiri, mwisho wako ni huu hapa, kutumia dawa hii na kuondokana kabisa na tatizo hili la ngiri. Mimi sina la ziada, niwatakie mambo mengine mema katika shughuli zenu za kila siku.